Bana George Natembeya kwa kuweza kusema kiti ya urais anang'ang'ania, na mimi nakuunga mkono 100%.
Basi mtoto wetu atakuwa kwa ballot, anang'ang'ania, tunakuunga mkono, tunakuunga, si unamuunga.
Nimesema wewe ni mtu
Kura yako ni moja. Sasa hapo wewe peke yako utapigia gavana Natembeya kuwe president.
wewe uko busy, wewe uko busy una support Kalonzo na kila mtu.
Sema tunakuunga, tunakuunga.
Kama wewe ni Mluya kama mimi, enda utakula kwa mtoto yenyu huko kwa Natembeya.
Si mimi nitafikia Natembeya? Si mimi?
Kalonzo ako na Wakamba, Wakalonzo, Wakamba wablogie Kalonzo huko.
Sasa hiyo siasa yako ya ujinga hiyo itafanya utoke.
Wewe peleka huko, mimi siwezi, unanilazimisha kwenda kwa Kalonzo, siendi.
Sijakwambia uende kwa Kalonzo, nimesema Deno ukipiga siasa. Kuna Mluya mwingine ako pale nyumbani.
Eh.
Sema sisi kama Waluya tunakuunga mkono.
Na Waluya wote si wanajua sisi kama Waluya tu na, sasa wewe na mimi kwani nikisema ni mimi namuunga mkono na kuna shida gani?
Si kusema kama wewe, si kama wewe umesema kama wewe. Sema sisi kama Waluya tuko nyuma yako. Ni wewe individual. Ah.
Hata kwangu kuna bibi tuko wawili, wewe unataka aje?
Bibi yako ana kura.
Wewe ndio unajua.
M-Pesa yako tu hata wewe mwenyewe haina ID. Tume M-Pesa nitume one bob tuone inaleta majina gani.
Sasa unajua watu wa Kalonzo,
Jina ya mama italeta. Najua ni jina ya mama. One bob 07.
watu wa Kalonzo wako na hii tabia.
Piga nani hapo? Waluya wanagombana.
Mimi nataka kusema hivi.
Eh.
Nashukuru sana Governor George Natembeya kwa kuannounce kuwa ya kwamba atakuwa kwa ballot 2027.
Asante. Kusimama president.
Pia yeye.
Na sisi tunataka George Natembeya akuwe kwa ballot ili tukuwe na bargaining power pale kwa meza.
Wewe unakula maembe kwani uko na mimba? Sasa mwaka gani?
Kweli.
Hatuwezi kukua kila wakati kama jamii ya Western ati sisi tunafuata watu wengine.
Hiyo ndio bargaining power mzuri. Yenye haina mwelekeo. Hatunapangwa.
Kama kuna watu wengine hapa wameanza kutusukuma ati tusapoti Kalonzo. Huyu Kalonzo Musyoka huyu ako na jamii yao Wakamba na alikuwa amejaza Uhuru Park. Mwingine hapa anaanza kukuja hapa ananiambia ati Kalonzo Kalonzo.
Nani amesema ni usupport Kalonzo?
Mimi nimesema hivi, jamii yetu ya Magharibi,
Tuko nyuma ya Natembeya.
mumeona William Kipchirchir Arap Ruto ameita Gideon Moi. Gideon Moi ni Mkalenjin.
Na hii longi nilikwambia usiwe na.
Sasa nimeona watu wengine wamelose focus, wamelose mwelekeo.
Hii longi ya mama hii.
Baada ya kusapoti mtoto wao
Natembeya ndio Simba.
ako busy hapa ati Kalonzo for president, ati Kalonzo anatosha.
Kingpin. Natembeya ndio kingpin wa Mount Kenya.
Mimi nimesema mtu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni George Natembeya peke yake.
Eh?
Na Matiang'i.
George Natembeya ndiye anatosha kuwa president wa nchi hii.
Kwani atapigiwa kura na
Matiang'i ndiye anafaa kuwa
Na
Waluya peke
president.
mimi nataka kusema lazima kama jamii ya Magharibi
yake? Lakini siasa kama hii.
Kwa hivyo Gachagua hayuko.
tushikilie George Natembeya mkono.
Hapo tuko sawa.
Wewe unataka nikuje hapa nishikilie Kalonzo kutoka Ukambani mpaka Western ni mbali sana, ni mbali sana.
Na Gachagua.
Sasa kuna mwingine hapa, huyu jamani fala ako busy ati Kalonzo.
Sasa mkikula pesa ya Gachagua asimami president tena.
Ulienda kwa Gachagua kakula pesa, umeruka Gachagua tena.
Sasa Kalonzo, Rigathi
Gachagua nyonga huyu takataka hii toka hapo.
Sasa mnakula pesa ya Gachagua alafu mnasema Gachagua asimami.
Gachagua ni Mkikuyu.
Na ulienda huko kama nani?
Rigathi Gachagua ni Mkikuyu. Na Rigathi ameunganisha jamii yake. Kalonzo Musyoka ameunganisha jamii yake.
Wewe si ulikuwa kwa Rigathi?
Sisi kama jamii ya Magharibi, mtu ambaye atakuwa hapo akisema saa hii Natembeya akisema Kalonzo Musyoka tosha, mimi ni nani wa kupinga Natembeya?
Si ulikuwa kwa Rigathi? Eh. Basi hapo sasa.
Siwezi mpinga.
Hapo waungane.
Lakini kama Natembeya hajasema, Natembeya ndio rais.
Eh. Bas. Hapo uko sawa.
Sasa wewe pia nisikupata hapa kwa uwanja uko busy ati Kalonzo ni president. President wa Ukambani huko. Sisi tuko na mtoto wetu Natembeya.
Si wewe uko na opinion yako na pia mimi niko na opinion yangu.
Wewe tafuta tu majani lakini rudi nyumbani. Wewe hakuna kitu unasema.
Majani gani? Mimi Deno, acha nikwambie leo. Tuna discuss hivi vitu. Acha nikwambie leo.
Mimi nakwambia direct.
Unaona hawa wadosi wote ni marafiki wangu.
Ninajua ni marafiki zao.
Na siasa wananipenda kwa sababu mimi napiganga siasa iko neutral. Siingilii Kalonzo vibaya, siingilii Natembeya vibaya, siingilii Gachagua vibaya.
Sasa utakula kuote. Sasa unataka ukule kuote.
Siasa peke yako hauwezi. Hata huyo Natembeya anahitaji Kalonzo.
Najua anahitaji Kalonzo.
Huyo Natembeya anahitaji Matiang'i.
Hata mimi najua.
Huyo sasa sisi watu wa chini, sisi kama watu wa chini tupige siasa ya kuunganisha hawa watu.
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja Nuru, Nuru ngoja.
Tusipige siasa ya kudivide.
Nuru ngoja. Hata mimi ninajua Natembeya anahitaji Kalonzo.
Hey, usidharau Kalonzo.
Lakini kwa saa hii, ngoja kwanza, kwa saa hii, kwa saa hii Nuru, kila mtu anavuta kamba
Matiang'i ndio kusema. Kalonzo ni nani?
Si ndio nasema mimi sijakataa.
kwao. We ngoja nimalize. Kila mtu anavuta kamba kwa Kalonzo saa hii Ako busy anaambia jamii yake ya Wakamba wa msupport.
Wow. Nini?
Sawa?
Nataka mtu anafanya kazi, si sura.
Sasa Fred Matiang'i anaambia Wakisii wakuwe nyuma yake.
Nyuma yake.
Nikiwa mmoja wao.
Sasa huyu George anatembea, ukimwona anatembea Friday atakuwa kule Busia anatembea, anataka jamii kuwe nyuma yake.
Na
Na wewe ni mmoja wetu. We ngoja.
mimi kama Nuru Okanga Deno tunajua tuna discuss hapa tu siasa simbo.
Wewe sangwenya tu lakini rudi kwe. Sangwenya lakini Natembeya ndio kusema.
Mimi kama Nuru Okanga, nimeshakubaliana na Natembeya kuwe kinara wa Western.
Na akwe rais.
Na kama Natembeya pia yeye, ngoja, siasa ipigwi venye wewe unafikiria.
Sio kinara peke yake.
Siasa inaenda slowly na siasa iko na strategy. Kama hamuna strategy, kama hamuna strategy kama jamii, mtakosa focus.
Sasa hii pesa Kalonzo
Natembeya mimi nakubaliana na yeye, yeye ndio kingpin wa Western. And the same time kama Natembeya amekuja kwa table akasema ya kwamba 2027 niko kwa ballot, mimi siwezi mpinga.
atakuwa hapo kwa baba. Sasa umeanza kuongea. Sasa ni sali.
Pia Kalonzo yeye Wakamba walimuendorse kama flag bearer wa Wiper. Kwa hivyo hao watu wote watakuja kwa table, watoe mtu mmoja.
Wakamba umerudi kwangu. Na Kalonzo aunge Natembeya mkono.
Kama Kalonzo watasema ni Kalonzo, tutaunga mkono. Kama Kalonzo pia wataungana wote waseme Natembeya, tutaunga mkono.
Hapana, kama sio Natembeya sisi hatuchukui namba 2.
Sisi tunataka,
Natembeya lazima akuwe rais. Hatuwezi kuchukua namba 2. Wewe ushaiona jamii kubwa kama ya Waluhya inaweza mwaga kwa mtondoko? Ushaiona?
unaona hii siasa unapiga ya makamasi
Nimekuambia sisi kama jamii ya magharibi hatuwezi mwaga kwa mtondoko.
hii siasa ya makamasi hatujakataa.
Wakamba wa support George Natembeya kama rais.
Hatujakataa.
Hapo tutakubaliana.
Unaona Western
Lakini kama hawataki,
lazima
kwa umbwa ni nje, kwani hiyo tunapembelezana?
Natembeya ako na kazi mzito ya kufanya, na inafaa tusaidie Natembeya sisi kama content creator.
Sasa ninajua
Tuwaambie Waluhya wa Busia, Waluhya wa Bungoma, Waluhya wa Vihiga, Waluhya wa Trans Nzoia ya kwamba mtoto wetu ni huyu.
Kabisa.
Akikuja mumupokee, ili akienda kwa table aende na kwa table na Waluhya wote.
Na jamii mzima hapo nakubaliana na wewe kabisa.
Unaona? Hiyo ndio maana bargaining power Kalonzo akikuja na kujanga na Wakamba wo ndio anasikizwa.
Na Wakamba kabisa.
Lakini kama wewe unasema wewe kama Deno, ati wewe kama Deno haifai.
Mimi nimesema jamii ya magharibi.
Inafaa waambie watu Western, inafaa waambie watu Western, ndugu yetu Natembeya ndio huyo.
Sijasema mimi, nimesema jamii ya magharibi. Si ndio?
Tumejaribu Mudavadi imeshindikana, Wetangula imeshindikana. Mudavadi ndio venye Gachagua anafanya wapi?
Awafanya Mount Kenya, Ukambani, huko Ujaluoni.
Venye Kalonzo anafanya wapi? Venye Raila anafanya wapi? Pia sisi, mimi na wewe, tuko na energy ya kusukuma Natembeya pale kwa
Kabisa. Kwa hapo kwa tembo. Na hiyo ndio kazi tunafanya.
na usidharau Kalonzo, kwa sababu
Si mdharau, lakini kwa saa hii kila mtu avute kamba kwao.
ukisema ati Kalonzo sijui ni Mkamba wa huko, kuna Mkamba anapenda Natembeya na apendi Kalonzo, na kuna Mluya anapenda pia Kalonzo na apendi Natembeya. So hii siasa inaendanga hivi.
Bwana saa hii.
Kuna madai wa wanatembea kule Ukambani, na mimi wananiambianga Natembeya anafanya kazi mzuri.
Kazi mzuri.
So tuheshimu tu viongozi wale wako huko ndani, tusiongee na kifua.
Wewe nimekuambia, wewe mimi nakujua sana. Najua unajaribu kutengeneza majani, lakini wacha nikwambie, Natembeya ndio kusema. Wewe enda. Kwani tena nakuficha? Unatetea hapa Kalonzo juu ya majani.
Hii pikipiki ya loan umepewa hii.
Wewe ndio ulinipea.
Kwanza Gachagua ulienda
Wacha niongee story yangu.
Sasa hiyo akina Anne Waiguru, hiyo akina Gachagua.
wakajaribu atakuponda na gari kwa barabara.
Ni majani.
Unaendeshanga boda.
Nimekimaliza, wacha niongee. Sasa wacha niongee. Asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza nimeona kule Kirinyaga mama mmoja anaitwa Anne Waiguru. Huyu Anne Waiguru ni project ya Rais William Kipchirchir Ruto. Hii project iko na njama fiche ati ya kutengeneza chama ili kugawanyisha jamii ya Mount Kenya. Hiyo project sio hiyo mama peke yake wanatumia. Wanatumia huyo Governor Mbarire ati pia yeye aungane na Anne Waiguru ati ili Wakikuyu wagawanyike. Mimi nataka kuambia Anne Waiguru, kwanza wewe ni mwizi hatari sana. Huyu mama ndiye aliiba pesa ya NYS akakuja akaoshwa na Raila Odinga. Sasa naona ameibia watu wa Kirinyaga Amewaibia akipelekea William Ruto. Anaiba pesa, hakuna barabara, anapelekea William Ruto. Saa hii anakuja kusema ati huyu Rigathi Gachagua ni mubaya, ati Rigathi anapiga wamama. Mimi nataka kuambia Anne Waiguru. Anne Waiguru Rigathi alisema hiyo maneno as individual. Hakuongea maneno ya wamama wako Kirinyaga. Na mimi nataka kuambia wamama ati wakikosa wasiambiwe ati wanakuja kusema ati hao ni wamama wafai kukosolewa. Project ni project. Na mimi Rigathi Gachagua is the kingpin of Mount Kenya. Na huyo mama hiyo Kirinyaga atakimbia ile mbio hajaiona. Rigathi Gachagua sio Uhuru Kenyatta, mlikuwa mnachezea ati mnasimama mkimlecture. Rigathi Gachagua atasimama na watu wa Mount Kenya. Sasa William Ruto anaweza tumia wamama kugawanyisha kura ya Mount Kenya? Hii haitawezekana. Mimi nataka kuambia rais, wewe rais umekosa formula. Kama formula yako ni kutumia wamama ati wagawanyike, ati Mount Kenya igawanyike, mimi nataka kukuambia mama, wewe rais, anza kufikiria mara ingine. Huyu mama wa Mbarire ni mwizi, ameibia watu huko Mbarire, anakuja hapa alikuwanga analia machozi ya mamba ati anataka kukua impeached.
Kwani wewe ndio unarekodi?
Ulikuwa unataka kuwa impeached wapi?
Umetoroka kwako.
Ulitumwa na Rais William Ruto kufyonja pesa kule Mbarire, alafu hapo nakuja hapa unaanza kusema ati Rigathi Gachagua anasema wamama vibaya. Nimeona Anne Waiguru anapea wamama hapo pesa ati waandamane, eti Rigathi Gachagua alisema ati atadili na wamama. Sasa mimi nashindwa. Kuna mama mjinga mwenye anaweza sikiza mtu kama Anne Waiguru? Ule mwizi kwanza. Anne Waiguru aliniambia ako na bwana. Anne Waiguru kutoka oane na huyo bwana yake sijui ni lawyer, hajaishika mimba. Kwani wewe utazaa lini? Na wewe Anne Waiguru, Rigathi Gachagua akisimama juu ya gorofa akojoe chini. Anne Waiguru, wewe unaweza kojoa hadi chini wewe?
Muulize anaweza kojoa kwa balcony.
Wewe Anne Waiguru, koma, Rigathi Gachagua sio rika yako.
Mwanamke hawezi kojoa kwa balcony
Nimeona mama mwingine kule Siaya. Sijui huyo mama anaitwa nani? Sijui anaitwa Rosa Abuyu.
na tukae tunataka kukuachia.
Rosa Abuyu mwenyewe hana bwana. Rosa Abuyu, enda uoleke kwanza. Uko na miaka sijui 50 na una bwana, una mtoto, unakuja kusumbua hapa ati wewe pia unajilinganisha na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio rika yenyu. Huyu Rigathi alisafa wakati anatengeneza serikali. Nyi wenyewe hamjui kutengeneza serikali. Rigathi ametengeneza, mnadoea, alafu mnakuja hapa kuzoea Gachagua. Enda mzoeane huko. Kuna baba anaitwa Raila Odinga, zoea yeye huko, lakini usizoee Gachagua. Huyu Gachagua ndio ataamua nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027.
Kuangalia.
Na Rigathi Gachagua ndio coaches. So nataka kuambia watu wa Mount Kenya, msisikize hao wamama. Mtu wa kumsikiza ni mmoja tu, anaitwa Rigathi Gachagua. Na huyu Rigathi amehakikisha kuwa Rais William Ruto ni one term. Kama sio Rigathi Gachagua, huyu William Ruto angetusumbua zaidi. Sasa nimeona wanataka kufungua vyama zingine kule Mount Kenya ati ili kugawanyisha Wakikuyu. Na rais anatumia hawa mama hawa mama hawana mabwana. Mbarire hana bwana, Anne Waiguru hana bwana. Sasa kwani wewe rais, si utafute kwa mwanamke mwenye ameoleka ako na bwana at least. Sasa hawa watu wakina Farouk Kibet ndio wanatembelea akina Anne Waiguru, akina Mbarire. Bwana, tafuta wale wanawake wako na mabwana at least wanaweza chukua advice. Hawa ni malaya wa kisiasa. Anne Waiguru ni malaya wa kisiasa, Mbarire ni malaya wa kisiasa. Kuna mwingine anaitwa Wamuchomba, ule naye ndio malaya wa kisiasa hatari. Mara ako Kenya kwisha, Mara ako Kenya mpya, mara sijui ati Kiambu si Sasa mi nashindwa na huyu mama anaitwa Wamuchomba. Wewe Wamuchomba, sikia. Naona ati unasemanga sijui kama umeoleka na hii sura yako mzuri sana wewe Wamuchomba. Mimi acha nikwambie, nimeona umetembea sana na hao wanaume wenye unatembea nao hawajui kukupea mimba. Wewe kuja karibu na mimi nikutie mimba, ukae chini uache kumangamanga kwa chama kila saa kila saa kila saa. Huyu mama wa Mchomba anajilinganisha na Anne Waiguru. Imagine. Huyu mama wa Mchomba anajilinganisha na Rigathi Gachagua. Kwani mimi nauliza Wamuchomba, wewe unaweza linganishwa na Rigathi Gachagua? Mara umetembea na akina Edwin Sifuna, Caleb Amisi wamekutema. Umetembea na akina Babu Owino wamekutema. Sasa nimeona saa hii ulikuwa na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah kakakuexpose. Saa hii umeanza siasa ya ukumbavu kule Kiambu, ati Kiambu sio Mount Kenya. We mama wa Mchomba, mimi kama kijana mbegu yangu iko sawa, inaweza toa mimi kwanza. Mimi wa Mchomba, mimi ni mweusi, wewe ni mbrown. Tukipatana tunatoa kitu classic. Wacha kumangamanga na mimi niko hapa karibu na wewe, na unanijua, si ati unijui mimi. Na uache hii siasa ya upuzi. Heshimu Rigathi Gachagua. Mimi nakwambia heshimu Rigathi Gachagua, mama wa Mchomba. Tulikuwa tunakuheshimu sana, lakini wewe ni project ya Rais William Kipchirchir Ruto. Huyu wa Mchomba wakiwa na Anne Waiguru na Mbarire, hawa mama wanatumiwa na rais, na mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali nyinyi kukuja kuanza kuleta confusion kwa timu ya one term. Na Rigathi Gachagua ndiye ataamua. So ukikuja kupiga siasa ya Rigathi Gachagua kule Mount Kenya, ujipange mzuri ama mama utakimbia. Mimi nakwambia tu ukweli for free. Kama unaamua siasa, enda kwa Ruto ama usimame na Riggy G. Kama utaki, potelea mbali. Asanteni sana. Wacha nipige kwa yanatembea
Na hiyo ulikuwa unaongea na Okanga.
Hiyo si umerekodi.